Odi.
Wenyewe. Karibu.
Odi.
Ingia ndani.
Jamani. Alola.
Za uzima.
Nzuri.
Rafiki yangu.
Jamani.
Kweli wahenga wanasema milima ikutani, binadamu kutana. Siamini kama ningekuona tena.
Ni mimi nipo. Karibu. Ila mbona uko hivyo? Yangu. Hivi wewe ni wewe kweli?
Tusiongee sana mengi. Kwanza karibu kwanza tukae.
Hey.
Karibu karibu.
Kweli. Hata siamini eti ni wewe.
Hamna, karibu.
Asante.
Jisikie kama uko nyumbani. Ndio hapa kwangu. Maji.
Mimi maji hata sina kiu.
Hey.
Yaani subiri kwanza.
Leo jua lote, alafu nakataa kunywa hata maji.
Em, subiri, subiri. Hapa haya mazingira ya hivi unaishi na nani?
Naishi na mume wangu.
Hey, umeolewa?
Nishaolewa, sasa mbona unacheka? Mimi nimeshaolewa muda yani. Tunamaliza shule tu ile 2021. Mwaka kesho yake nikaolewa.
Hivi ulijiamini nini kuolewa na maisha ya hivi? Hivi una mume uko hivi, hivi unaishi hapa. Hapa na una mume na umeridhika.
Nimeridhika analia mume wangu maana mume wangu ananipenda sana, nampenda sana. Japokuwa tuna maisha magumu ila maisha yetu ni ya furaha.
Hivi alikwambia siku hizi watu wanapendana naye. Unamfuataga anakoenda. Hivi unaoni mimi labda uni kama umebadilika, yani hata ujisikia hata wivu ile, yani ile kuumia.
Siwezi nikasema naona wivu kwa sababu ni rafiki yangu, itakuwa una kazi unayofanya. Mimi nipo tu nyumbani.
Shoga yangu, siku hizi watu hatufanyi kazi, tunaletewa mpaka nyumbani. Upo. Ukikaa unategemea mume ndio akuletee, mume ndio afanye hivi, shoga utapauka. Tena hapo hujapauka, utapauka kweli kweli.
So hapo unamaanisha nini?
Nisikilize, uniachie mimi. Mimi sina rafiki yako. Sina nimekuta kwenye hii hali. Ngoja nikubadilishe. Wewe niamini mimi. Sawa? Niamini mimi. Umenisikia?
Yaani mume wangu nampenda.
Hivi wewe wangapi wanapendana na wewe wa kwanza kwenye kupenda, mbona ujishughulishi wewe akili yako mbona ime By the way, kuna sehemu naenda but acha nikuachie kile kipesa kidogo kitakusukuma hizi siku mbili tatu. Huku mimi najua cha kufanya.
Tashukuru sana rafiki yangu.
Ndio ukome na wewe unakimbilia kuolewa bado hivi.
Asante sana. Mungu akubariki, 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 akuzidishie.
Bwana we. Kwa hiyo mimi naenda zangu.
Sawa.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mbona uko hivyo?
Karibu. Una kazi mume wangu.
Asante, lakini mke wangu, wewe unanifanya mpaka nakuwa hivi.
Kwani nini tena?
Mimi mtu mimi natokea huko, nimechoka, walau nikute hata mke wangu na furaha, lakini nakuta design hii. Unanikatisha tamaa mama.
Yaani sio kwamba sina furaha mimi niko sawa tu kabisa, niko sawa. Sema tu mambo tu fulani tu yametokea hapa, kuna rafiki yangu tumesoma naye ndo ametoka hapa. Yule nilikuwa hadithi yake ile kipindi tumemaliza naye ndo alikuwa hapa, nimemsalimia tu, kapendeza mwenyewe.
Kwa hiyo wewe rafiki yako ndo amekufanya ukose amani, si ndio?
Hapana, nilifurahi tu kumuona maana ilikuwa ni miaka mingi.
Sio hivyo mke wangu.
Haya mume wangu, maana natoka umepika chakula mapema sana, nilikuwa niko nakusubiri. Sasa nikaandae chakula ili tuendelee kula.
Haya.
Mwanangu nini shizo? Ah, kuna jamaa kanziungwa ni mimi natimba hapa. Hapa naletea umafia ndugu yangu. Alafu kizingatia mimi mtoto wa mjini mwanangu. Yaani kazingua kinoma na hadi mimi mwenyewe hajaniletea, hajaingia akilini yani. Ila sema nini? Mimi si niko hapa wazee. Mimi tunajua la kufanya. Si unajua tena mimi mafia nimefika hapa.
Najua mwanangu.
Unyama mwingi mwanangu. Sema nini? Kuna mission nazifuatilia hivi mara moja. Hebu ngoja niingie huko mara moja. Tutasomana wanangu.
Moja mwanangu.
Haina noma. Poa poa wanangu.
Nini?
Poa poa tunasomana wanangu.
Haina noma.
Poa poa.
Hey, safi.
Vipi rafiki yangu? Habari za siku ndugu yangu?
Nzuri kabisa.
Ah, kuliko tena wewe huko?
Nikuulize wewe na hii mitambo fanani nayo.
Mkoa huu ah. I say, unanifurahisha sana. Ila kuna kitu kimoja bwana nataka unisaidie rafiki yangu. Afadhali nimekutana na wewe hapa. Mimi bwana natafuta jiko kama Waswahili wanavyosema.
Wewe tena umeacha ubachela wako sasa hivi unatafuta jiko.
Ah, yaani maisha kwa single nimechoka mdogo wangu, nimechoka kabisa.
It's okay.
Hapa mimi nimekuja nitafute jiko ila sijui naanzia wapi. Maana huu mkoa mimi mgeni, Kigoma hapa mgeni kabisa yani.
Nyie watu wa mikoani sasa hivi mnatoka kuja kutafuta wanawake huku kuna nini? Msende mkawanyanyasa watoto wake.
Hapana, unajua kidogo watoto hapa mjini, hapa Kigoma kidogo respect sana. Sio kama wa nyumbani kwetu kule. Unajua eh?
Kweli.
Kabisa.
Sasa
Mwanamke yupo.
mwanamke yupo.
Acha basi niambie ndugu yangu.
Sasa mimi na wewe tuna utani.
Toka nimehangaika muda wote huku, afu hata kunitafuta rafiki yangu. Hebu
Wewe ndio ndio nitafutie mimi kwa sababu wewe ndio mwenye shida. Utakuwa uniambie bwana mimi na 1 2 3, lakini kwa kuwa tumekutana haina shida.
ningejuaje kama huko huku rafiki yangu? Ila by the way, hebu nipe mrejesho wake.
Okay. Yupo. Ni best yangu mimi. Nimetoka kumuona hata muda sio mrefu.
Acha usiniambie basi.
Kweli anaishi hapo nyuma tu.
Ah,
Yaani ni msichana mmoja mstaarabu, mimi nampenda kutoka moyo. Yule dada anajua maisha.
yuko vizuri lakini
Sasa mimi naweza kukuletea mali mbovu.
poa, unajua mimi sipendi masiala ujue.
Sasa mimi naweza kufanya masiala wewe, nikuletee mali mbovu kwamba mimi sioni. Nakuletea mali ambayo unafanana nayo bwana. Yupo bwana. Sawa. Yaani hata kutaka sasa hivi nikupeleke. Mali ipo.
Hapana. Usifanye hivyo mdogo wangu. Sema nini? Cha kufanya cha msingi, wewe nenda kaongee naye. Wewe mwambie tu kuna kijana, si unajua mimi mambo yangu mimi mtu wa basi fanya ukaongee naye, ukimaliza kuongea naye, Ndio hivyo.
Sio kazi ndogo wala sio kazi kubwa. Naiweza, naimudu.
Mimi nakuaminia mshikaji wangu.
Basi siwaze. Sasa hivi unaishi pale pale au?
Haina noma. Ah, hapana, nimebadilisha mazingira. Sasa hivi mji mwema kidogo.
Ah.
Si unajua mtu wa
Oysterbay.
I say.
Haya.
Sema nini?
Eh.
Ngoja niwahi kwanza makazi mapya huko.
Basi ina shida.
Okay, poa.
Haya.
Mida.
Ni hivi. Haya maisha hivi uchoki?
Nachoka sasa nitafanyeje?
Kuna umelizika.
Nimeridhika tu na hii hali japokuwa hata nachoka.
Hebu acha kwanza kukuona nikwambie kitu acha. Nisikilize. Jana nimeongea na wewe vizuri ukanihadisia yaani maisha yako yani hivyo. Sasa kuna kitu shoga yangu nataka nikwambie kitu hichi kimoja.
Kitu gani hicho?
Kuna ndugu yangu, yani tuseme ni rafiki yangu sana. Katoka huko mikoani, kaja huku Kigoma kutafuta mwanamke. Alafu nikikuangalia wewe, yani una vigezo vyote vya kuwa na yule mwanaume.
Eh,
Hebu nisikilize. Kwa hiyo kinachofuata wewe ni kuwa na huyu mwanaume. Huyu mwanaume wako hana lolote. Hivi wewe nishakuuliza mara ya kwanza, uchoki? Umeniambia unachoka. Sasa kama unachoka, kwa hiyo shoga yangu uchoki.
Leji.
Masaa 24 unabinua miguu ndani.
Leji. Kwa hiyo rafiki yangu leo hiyo nataka unishauri ujinga. Huu si ujinga na unajua mimi ni mke wa mtu.
Yaani wewe ni bwege. Sijai kuona. Hivi wewe nishakwambia utatoka kwenye haya maisha, utaenda stage nyingine, bado unang'ang'ania haya maisha. Hivi unataka kufa atakuua. Mimi nakwambia atakuua.
Mume wangu anaponipenda niue.
Alikwambia siku hizi kuna kupendana nani?
Ila hilo siafiki rafiki yangu. Siafiki kabisa wala hata haijaniingia akilini.
Mimi yangu ni hayo, akili ni kwako, kazi ni ya kwako. Mimi nimemaliza. Najua tutanitafuta wewe usikavumilia maisha. Kama umechoka tu sasa hivi unasema umechoka, utaendelea.
Naitwa Sanititize no, upepo umekuja kwa shinama. Yeah. I swear ukiniacha nitazima mama. Mwanzo ulisemaga watoweza, ila mi nimeweza, michezo ya kuteleza nawe mambo yako fosi fosi lako body linanikoshaga, mi kwako sina ujanja, mazima nimeshazama. Baby give me more, give me more, na nitakulinda, nitakutunza we mwenyewe, maana nishakupa wangu moyo, wangu moyo, nishakupa wangu moyo, wangu moyo, nishakupa wangu moyo, nishakupa wangu moyo. Kama moyo umenibora, bora, bora, bora.
Mke wangu, naona uko kwenye ubora wako.
Mume wangu za kazi.
Nzuri, lakini nimechoka.
Pole mume wangu, ndo wanaume upambana.
Napambana, lakini si kazi yetu ndugu yangu. Hapa tena nimeambiwa eti mpaka wiki ijayo ndo ninapewa pesa. Mpaka sasa hivi mke wangu haujala.
Hivi mume wangu, haya maisha paka lini? Haya maisha paka lini? Nifume shuka za watu tumeanza kula hela ya shuka hata kabla sijamaliza shuka.
Hata ingekuwa hata sijachukua hata hiyo hela ya shuka, labda tukisema leo namalizia shuka ya watu, nipeleke shuka la watu tupate hata hiyo hela.
Mke wangu, nivumilie kidogo tu. Ngoja niende nikajipige pige walau hata usiku tuweze kula. Ila kwa huu mchana naona nimeshindwa. Hata mimi mpaka sasa hivi sijala mke wangu.
Yaani tutapoelekea mimi naona tunaanza kushindwana kabisa. Yaani nimeshachoka kabisa, nimeshachoka. Unaona mpaka nasema nimechoka, unajua nimechoka kweli.
Yaani tuseme ni rafiki yangu sana. Katoka huko mikoani, kaja huku Kigoma kutafuta mwanamke. Alafu nikikuangalia wewe, yaani una vigezo vyote vya kuwa na yule mwanaume. Hebu nisikilize. Kwa hiyo kinachofuata wewe kuwa na huyo mwanaume.
Uniache nifikirie.
Nifikirie, mimi nakupa muda. Yaani nimekuona toka kule. Sisi anaenda.
Nataka niangalie zangu kuni hapo, nichume chume tu mbaazi nikatenge, maana mume wangu leo ametoka kazini bila chochote.
Huruma. Wewe ni kuchukua kuni. Ndio upike na una mwanaume ndani. Kweli rafiki yangu?
Hajapata kitu leo, sasa nitafanyeje?
Hem, subiri. Kwanza ushauri wangu vipi ni?
Yaani maisha yenyewe magumu ninayo. Sasa mimi naogopa.
Sasa wewe ambacho unaogopa nini? Umri huo wote wewe unaogopa nini? Cha ajabu kipi? Kwamba mimi nakupeleka sipafahamu. Ukishafika huko utajua. Mimi ni
Wewe unamwamini sana?
Jamani, si kuongea sana, nishaongea toka siku ile pale. Yaani sasa hivi nimejia majibu. Yaani mzuri wako kwamba umekubali. Sasa twende nikupeleke. Wewe usio na pesa, pesa ni ngumu, urudi utie ndani hapo ndio umesahau. Yaani vyote umeacha viachie huko huko, twende.
Sasa nipeleka kwa mambo mabaya kwa mtu amwamini, umeonana naye njiani.
Hivi unajua bado kimaendeleo sana wewe. Hem, twende. Wenyewe. Odi. Eh bwana njoo. Wenyewe.
Fungua mlango wewe.
Kwa useme wewe unijui au?
Karibu mdogo wangu.
Au una mambo ya ovyo sana.
Acha basi.
Yaani unanituma mishe naleta paka hapa afu wewe bado paka saizi uko huko ndani. Sasa unafanya unataa tu.
Sasa kunijulisha mapema ungenipigia hata simu rafiki yangu mdogo wangu.
Usiongee sana bwana.
Mbona mtoto mzuri lakini?
Wewe kwa mwanzo nilikwambiaje mimi sitaki shombovu.
Eti karibu. Karibu ndani.
Naogopa nini na wewe si uingie?
Karibu. Vipi mbona?
Hamjaongea chochote?
Bwana anaishaelewa bwana, wewe ukishaingia naye kwa ataelewa. Mimi naomba niondoke na wai. Na vikoba.
Okay, poa basi. Nitakurudisha kwenye simu. Tutaongea.
Basi haina shida, nawe ukaze tu uko
Tutaongea naye. Karibu. Unajua ni binti mzuri sana. Utaenjoy sawa? Karibu ndani.